Mnakosana na bibi yako, instead ya mcommunicate, wewe kazi yako ni kwenda kusema ulioa toxic woman. Vitu zingine hata naona watu wanakoseana. Mnakosana juu ya vitu petty. Unaona kama ni cheating, wacha mpart ways. Kila mtu aende zake. Cheating ni worse hata kwa Bible. Lakini vitu zingine watu wanaweza adjust. Na ikikama ni kwa marriage, wanaume wamefail kwa sababu inafika place mnapea wanawake pressure wajikalishe. Mwanamke anaona mimi ni kusupport financially, nikupee mechi, nifanye kazi ya nyumba, alafu niweke kama jini. Ah, my dear friend, hakuna mtu naambia atoke kwake, just communicate. Hebu mcommunicate. Kama ni cheating nimesema, kama huwezi forgive mtu jitoe ama muachane tu. But vitu zingine watu wanastahili kuadjust. Hakuna venye mtakosana na bibi yako ati unaenda kuadjust kuonyesha watu wengine hujafeel. Unaenda kwingine una step up. Unaenda kulea watoto. Imagine mtoto wako anaingia, unajua akishika simu yako watoto anaendanga kwa picha, anaangalia picha, anaona aiya, kuna place babangu alikuwa birthday akipea mtoto mwingine keki na yangu ilikuwa ya last month hakunifanyia. Alafu baadaye unasema huyu mtoto ameanza kunidharau, ni mamake amemwambia anichukie. Hapana, fanyani hiyo research, na nimewaambia mrudie. Wanaume, you need to step up before uende kufurahishana kwingine. Make sure watoto wako wanakaa maisha fiti, si watoto wanakaa kama jini na uko hapa unataka kwenda place ingine kuprove a point at where you are a gentleman. Prove kwako. Vitu zingine instead ya kusema mwanamke ni toxic, huyu mwanamke anapiga mdomo kwa sababu bado anataka iwork. The moment atanyamaza utajua obvious ali move on. Na ukiwahi ona unafanya makosa bibi yako hata hawezi kuuliza, ujue huyu ali move on na life yake, bado ako hapo juu ya watoto. So instead ya kushinda ukisema mimi nilioa mwanamke toxic, lazima akwambie, kwani stress zake unataka atafute benteni amwambie. Na naona unaona hao wanaume wenye wanashindanga wakisema mabibi zao ni toxic, unaona hiyo marriage haiwezi work kwa sababu huwezi taka kuambiwa kitu. Ukiambiwa kitu unasema mtu ni toxic. Hakuna mtu toxic. Mnastahili muongee, mucommunicate. Na lazima mwanamke akwambie, lazima uambiwe. Ukisema utaambiwa, hata ukienda kwa yule side chick mwingine na yeye alitoka kwa bwanake, bwanake akisema ni toxic mindset. Hakuna mtu amekaangwa. Kama ni cheating muachane, lakini vitu petty mnastahili mcommunicate. Lakini ikifika place unaona kama mtu akataki communication, unajua kaka move on ni weka napotezea time, ama kanataka tu ukae hapo ulee watoto. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Nimekuja kurealize wanawake wengi wanapewa pressure watoke kwao kwa sababu unafanya hesabu. Huyu hata akaunti yangu tumechukua nayo loan. Huyu nimpee mechi, nimuoshe nguo, alafu nakaa kama jini na kuna place anawekana fit. Naona unaona hakuna marriages. Na marriage ni kitu mzuri kwa sababu ni biblical. So wanaume, you need to style up. Na mkiona mkipatana na wanaume hata kama ni marafiki zenu, mkiona kuna venye watoto wake wanakaa kama jini na kuna place mnajua kuna side chick na mbayanga pombe ya 30,000, muitane meeting, huyo mwanaume apigwe viboko. Niliwaambia marriage ni kitu mzuri, na ikifika place miaka ingine 10 hakuna haja, hautakuwa una manage kuconvince mtu aingie kwa ndoa. Ni wanaume. Mjiite meeting, mjue venye mtatatua hiyo shida.